Ulipaji kodi kwa halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwa haraka haraka labda likoje, na kama unaweza kutusaidia takwimu pia, inaweza kuwa nzuri pia.
Takwimu ni kwamba tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri sana, na sisi kwa jiji la Mwanza tulikuwa tumekisia kukusanya shilingi bilioni 10.8. Ilikuwa kwanza bilioni 15.5, baadaye tukafanya review kwa sababu kuna baadhi ya mambo tulikuwa vyanzo vingine havikuwa vile vya moja kwa moja. Ilikuwa ni kwamba ni vyanzo ambavyo tulikuwa tumetega kwamba tukifanya jambo fulani tutapata shilingi fulani, vile vyanzo vikawa hatukufanikiwa kuvitape hela. Mathalan tulikuwa na mpango kwamba tulikuwa tukope pesa benki bilioni 7, tulipe fidia Luchelele, alafu tuuze. Kwenye vile vyanzo tungeuza tungepata faida kwenye bilioni 1.5 mpaka bilioni 2.
Ayo TV exclusive.
Kwa hiyo mkopo tukawa tukuufanya.
millardayo.com exclusive.
Kwa hiyo ile kipande tukawa tumetoa. Lakini pia kulikuwa na kodi za ardhi. Kodi za ardhi tunasema asilimia 30 ya kodi tunaanza kukusanya. Sasa kulikuwa na kama bilioni 1 na point tulikuwa na TRA. Na Wizara ya Ardhi ilikuwa inakuambia kwa zile kodi sasa hazitakuja kwa utaratibu ambao ulikuwepo zamani, ikabidi na yenyewe tuitoe. Lakini ndio maana tukasababisha sasa kufanya mapitio review, budget review Desemba ile, tukapitisha kwenye vikao, ikapitishwa, tukawa na makisio ya makusanyo ya bilioni 10.8. Mpaka mwezi wa 4 tulikuwa tumeshakusanya bilioni 8.4 na bado miezi miwili. Kwa hiyo sijajua mwezi huu tutafika wapi na mwezi ujao tutafika wapi, lakini inaleta matumaini kwamba tunaweza tukafika kwenye asilimia nzuri sana ya mapato.
Hiyo ni nusu ya mwaka, sio?
Hapana. Yaani kwamba mpaka kufikia mwezi wa 4 mwaka huu.
Okay.
Mwaka mzima wa mapato ni miezi 12 kuanzia Juni mpaka Julai. Sasa mwaka wa fedha unaisha Juni 30. Kwa hiyo hii bilioni 8.4 tumekusanya mpaka kufikia tarehe 30 Aprili. Kwa hiyo kuna haya mapato ambayo tunakusanya sasa ya kuanzia tarehe 1 Mei mpaka tarehe 30 Mei, hatujaweka hapo. Na kuanzia tarehe 1 Juni mpaka tarehe 30 Juni.
Vipi kwa wale ambao wana majengo yao lakini wanalipa bei sawa labda na wale ambao wana nyumba za kawaida, ikoje pia?
Viwango hivi vya kodi za majengo, kusoma sheria ya kodi ya majengo vizuri, viko vya aina mbili. Kuna viwango mahususi ambavyo tunaita special rates na viwango vya jumla, general rates. Sasa special rates ni yale majengo ambayo tumekuwa tuki halmashauri tunayafanyia uthamini. Tukishafanya uthamini tunaya publish kwenye gazeti kwa kutoa roll. Ile roll au mkeka ambao una nyumba ambayo viwango vimethaminishwa. Sawa eh? Huwa tunachaji kwa pasenti sasa. Kwamba kwa mfano jengo hili la mkuu wa mkoa labda thamani yake bilioni 2. Tunasema labda kodi ya majengo kwa mwaka ni 0.003.
Ayo TV exclusive. millardayo.com exclusive.
Kwa hiyo tunatafuta hiyo basi unapata kwamba unajua jengo la kwa mkuu wa mkoa ni milioni 2. Hii aina ya kwanza. Lakini ya pili, viwango vya ulalo au vya jumla ni vile ambavyo tunasema kwamba ni pale ambapo hatuwezi kufanya nini? Uthamini. Maana yake ni kwamba vinakuwa vya jumla. Na ujumla wako ukoje? Tunasema kwamba eneo kama Nyegezi, eneo kata ya Nyegezi, tunasema flat rate, yani watu wote bila kujali size au idadi ya vyumba ni shilingi fulani. Kwa hiyo inaitwa general rate. Ndio maana unakuta viwango vya nini vinatofautiana.
Okay. Tunakumbuka awali kulikuwa na shida kidogo, ulitoa agizo kwamba Wenyeviti warudishe mihuri. Hatujajua mpaka leo imeendeleaje pia.
Mara ya mwisho kama uliona kwenye vyombo vya habari, Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo. Alitoa kwamba lile swala aliwaambia kwanza kama siku ile kwamba ni kweli hawapaswi kuwa nayo mihuri. Lakini akasema kulingana na hali ilivyokuwa, akasema yuko wizara inaandaa utaratibu mzuri, na kwa kuwa kauli ya waziri ndiyo ya mwisho, huwezi kuongeza chochote.
Okay.
Hata hivyo mimi nimenukuu tu ya kwake aliyoyasema.
Tusaidie pia, kuna issue pia ya walimu ilizua gumzo sana hapa Mwanza, na ukasema uko tayari kuisimamia haki na wewe umeteuliwa na Mheshimiwa Rais, unatekeleza kile ambacho amekuagiza. Ikoje pia?
Kuhusu swala la walimu ni kwamba tulichukua hatua za kinidhamu. Mamlaka ya nidhamu ya walimu sasa hivi inaitwa TC, zamani ilikuwa inaitwa TSD, sasa hivi wanasema TSC. Kwa hiyo mashauri yao yako kule, wameshasikilizwa, wameshahojiwa, tunasubiri watoe hukumu.
Wewe kama mkurugenzi wa jiji la Mwanza, unajivuniaje na unadhani kuna kitu gani kipi ambacho kimeonekana tofauti na mwanzo kwenye lile daraja?
Mimi kwenye ile daraja, kwanza ni usalama wa watu.
Ayo TV exclusive.
Usalama wa watu. Mbili ni beautification ya jiji.
millardayo.com exclusive.
Unaona ile mandhari ya pale Rock City Mall na ile daraja, sawa? Kuna mandhari fulani unajua kabisa hapa niko Mwanza. Hapa niko Mwanza. Kwa hiyo faida yake nyingine ya tatu ni kielelezo tu kwamba kodi sasa za wananchi zinazokusanywa zinafanya mambo makubwa mazuri sana.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.